Chairman, vile nilisema mimi naitwa James Njoroge na mimi ndio mbunge wa Karatina. Mimi nataka kusema hivi. A quick one. First of all, we are living in a country that is a constitutional state. Hapo tunafuatanga katiba. Na hii katiba tuko na three arms of government vile mwenzangu alikuwa anasema. Tuko na executive, legislature and I mean judiciary. Yao ni kama mawe ya I mean, ukipika kuna mawe tatu. Huwezi pika na mbili, moja haiwezi pika. Lazima ifanya nini? Nataka kuambia president pia hivi. Kitu juu ya kwanza, to me honest, hizo mambo ya affordable, I don't know definition gani unatumia because to me, mimi si Mjaluo lakini mimi ni Kikuyu. Kikuyu huko kwetu Karatina, affordable house is 1500. Eh? Affordable house kwetu huko Karatina ni 1500, lakini kwa Mjaluo is 100,000. So I don't know which affordable. Affordable for 1500 ama affordable ya 100,000. So hiyo to me amekosa malekeo because hii affordable yake ni gani? Then two, the second point nataka kusema kwamba our dream always is urban to rural migration. Lakini yake ya kujenga nyumba Nairobi, akidevolve hizi mambo ya nyumba apeleke Kakamega, they still bado wanarudi kwa urban. Tunataka watu warudi ushago because for example mimi narudi kwetu Karatina. Nyumba ya Nairobi sina shida nayo, sitaki nyumba Nairobi. The priority government angetufanyia saa hii is affordable education ama affordable meal. Hizi mambo zingine ya affordable house, me I don't know the definition of affordable house because kwetu Karatina affordable ama kwa street kid hawa affordable yao ni 800 for them because wanalala kwa street, akipata tu nyumba ya 800 hiyo ni sawa kwake. So na Mjaluo is 1000 100,000 or 1 million. Hiyo ndio affordable kwa Mjaluo. So hii affordable ya president sijui affordable yake ni gani? Parameter gani ametumia? Then kitu nataka kusema pia hivi. President wetu, Kenya is a constitution state whereby tunafuata sheria. Ama kama hivi hataki kufuata sheria, kila mtu avunje. Mimi pia ni sita obey polisi, polisi pia usiniobey because kama kila mtu ni kuvunja sheria, kila mtu avunje basi. Mimi sitaogopa pasta, pasta pia siniogope, mwizi pia siogope polisi, polisi pia siogope mwizi, si ndio? Because nasema hivi, lazima tukua na straightforward. Kama kufuata sheria, kila mtu afanye nini? Afuate sheria. Polisi afuate sheria, sisi wananchi pia tufuate sheria, president pia afanye nini? Because the work of the judiciary, because our nini legislature pale parliamentarian, their work is to nini? To make laws. Kama unataka interpretation of the law unaenda kwa judiciary because judiciary wanafuatanga sheria because walienda huko nini? Sawa, hao ndio wameenda ku explain hii mambo kwamba si poa, it's not a nini. Na president pia naomba hivi, kama unaona kama watu wanataka kutengeneza hii nyumba na watu wanapinga, it's not a must. Weka hiyo kando, hata kama iko kwa 2030 vision, weka hiyo kando, leta affordable meals. Kama unaona kama Wakenya bado hataki hiyo because sasa hii bado hataki affordable house. Mimi niko na nyumba kwetu Karatina. Ama ile nyangu ya nyumba yangu wachukue wanijenge hiyo nyingine yangu ikuwa affordable. Niletishie mtu. Tuko na nyumba, kuna mtu yes, watu wako na nyumba ama mnaishi kwa msituni. Because huyu jamaa atatuchokesha hivi.
Ama tutumie do.
Na huyu jamaa mimi narudia hivi. Kama amelemewa hivi, kama anataka kusumbua sisi watu wa grown up, haya kama hawezi kupunguza gharama ya maisha, apunguze hata bei ya sweet kwa watoto. Because sisi unatuforce aje na mambo ya nyumba na tutaki mambo ya nyumba. Hatutaki nyumba, mimi niko na nyumba kwetu Karatina. Ama kama nimekosa nyumba Karatina naweza lala kwa kanisa. That's mean niko na nini? Niko mimi niko na nyumba. Kama nimekosa nyumba kwetu Karatina naweza lala kwa kanisa. Ile kitu haiko is affordable education, is affordable bills, food I mean. Yes. Hizi zingine affordable house. So hatutaki nyumba bwana. Nataka kutoka kama Nairobi. Kama Kibarega alinipigia simu jana jana na Ganga. Wanataka kurudi ushago, wako na nyumba huko kwa ushago. Sasa una Yes, ako na kwao.
Mimi niko na kwetu.
Sasa unataka kumjengea nyumba hapa kwa nini? Hata ukienda Kibera kuna nini? Yes. Hey. Asituweke vile Kristo wa Kristo pia wametuweka na mambo ya kanisa. Ukienda Kibera ndio kanisa liko mingi sana. Karen na Lena na nini, Karen na Lavington hakunanga hizi mambo ya makanisa. So sisi pia hatutaki hiyo affordable nini? Tunataka bei ya unga ipunguzwe. Asanteni sana.